Yeah, mambo vipi mtazamaji BinaTv pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kwa imekaa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Leo Kajala Frida amestep in kupitia BinaTV, na kubwa kuhusiana na Kajala Frida ni kuhusiana na ujumbe ambao ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story, ambapo ujumbe unasomeka hivi: kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Yo, man, design kama huu ni ujumbe wa Kajala Frida ambao ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ikiwa na maana kwamba kuolewa kwa upande wa Kajala Frida ni kitu kigumu sana na ni moment ambayo haitokuja kutokea according to ujumbe ambao Kajala Frida ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbuke kwamba Kajala Frida alikuwa katika mahusiano na msanii Harmonize. Tunafahamu mahusiano ambayo yali break up mitandao ya kijamii. Tunafahamu ile Kajala 1 and 2 tena zote ni range kutoka kwa msanii Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize alifall in love kwa Kajala Frida, lakini kama isivyo matarajio ya wengi, tukaona bwana mahusiano yale pale yakisambaratika na kila mtu kuchukua time zake. Sasa wengi walitamani kufahamu nani ana shida kati ya Harmonize ama Kajala Frida, lakini mbona Harmonize alionekana kuwa care sana kwa Kajala Frida, tukaona 1 and 2 zote ni range zikiwa na maana kwamba ni zawadi kutoka kwa msanii Harmonize kwa Kajala Frida. Sasa watu wengi walibaki kupitia question kwamba ni nani ambaye alikuwa na shida, nani msaliti kati ya Harmonize na Kajala Frida. Lakini kupitia ujumbe ambao Kajala Frida ameshare kupitia ukurasa wa Instagram, ni wazi kwamba hii inafungua mashabiki na kuamini kwamba inawezekana bwana Kajala akawa na shida, kwa sababu kupitia ujumbe huu hapa inaonekana Kajala mbona kama katika mahusiano hayupo serious sana. Sasa yeye anaandika vitu kama hivi kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa wengi wameponda kuhusiana na hichi ambacho Kajala amekiandika, kwa sababu wanaamini kwamba yeye ana mtoto na vitu ambavyo anaviandika mtoto wake ni mkubwa anavisoma, na watoto wanapenda kuadapt vitu kutoka kwa wazazi wao. Wengi wanaamini kwamba ni malezi gani ambayo Kajala anamfunza mtoto wake. Namzungumzia Paula, ambaye kwa nyakati za hivi karibuni inaonekana kwamba nyoka siku zote azai chura, nyoka anazaa nyoka, kwa sababu issue ambazo anazifanya Paula ni wazi wengi wanaamini kwamba anafuata nyayo za mama yake, kwa sababu tunafahamu Paula naye amekuwa ni mtu ambaye atulii katika mahusiano. Tunafahamu back in the days Paula alikuwa na Rayvanny Vanny Boy, lakini this time bwana new couple in town, na inayosumbua kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Paula na Mari Otto Tobali kutoka Bari Nation. E bana, una lipi la kuchangia kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia BinaTV kwa ujumbe ambao Kajala Frida ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuishi maisha ya ndoa ni kama vile kuikataa amani ama ile furaha. Yaani kuingia katika ndoa ni kama vile amani itatoweka kabisa. Je, yupo sahihi ama amezingua? Drop your comment, nitakuja kusoma kwa haya ambayo tutatuandikia kupitia BinaTV. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa ni Bina Update, tutakuwa tunakusogezea yote ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii till day one.